Kipindi kama mtoto wa Baba Kafue.
My darling, my darling, slow down a little bit.
You get it?
Unasema Baba Kafue, Kafue si wake. What do you mean?
No, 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 no. They are never related. Ni mtu alichukuliwa pale, alikuwa mpita njia akaomba kazi. Ule msichana wa mtoto Baba Kafue anakaa next to studio ya Senior Dev. Ukiwa kwa Senior Dev unaona plot ya Baba Kafue. Ukiwa kwa studio ya Senior Dev unaona plot ya Mama Kafue. They stay different plots.
Unasema ati mpaka Mama Kafue si bibi yake?
Never, they have never. Hao watu wanachukuliwanga tu wanakuja wana act like men and women. There is no one like family there. Wakimaliza wanaenda makwao, kila mtu anaenda zake.
Mbona wewe unatustua? Mama Kafue si bibi ya Baba Kafue?
Never, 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 never. Ni kipindi mtu ana, kama leo venye walienda kuact. Mama Kafue alichukuliwa akaenda hata Mama Kafue akawa amejua Baba Kafue ni mgonjwa. For information,
Hey, Jesus, eh? Kuna hata watu wanauliza hapa, hiyo ndio ilikuwa maswali ya.
I tell you guys.
Unajua wewe Dante ulikuwa pale hivyo wakifanya hizi vipindi mpaka wakati wa Chorea.
Yeah, Chore is just a guy who mwenye ana nini tuktuk hapa, anapangishanga matuktuk. Unaonanga ule mtu mwenye ana wasako mwenye haifai tuktuk ingine ibebe kwa line yao, yeye ndio sasa security hapo, inafaa ahakikishe tuktuk za sako yao imebeba watu on the stage pale Kiganjo corner 3. If you come there you'll find that guy there.
Wewe Dante
Na anaishi tu hapo.
unatudanganya.
Ile area 4 anaita area 4 ni hapo.
Dante unatudanganya.
Area 4 si kwa msitu.
Hey! Alafu nikuulize, hii mambo yote ilikuwa inatendeka, yani wewe ulikuwa unajua ni acting but ulikubali tu.
If you can't beat them, join them. I did it. But now I can't join them.
Hey, so Chorea si gaidi?
Chore has never been a gaidi. Bravo si gaidi. Bravo sasa hivi venye tunaongea ako hapa nini Texas, ako kwa club, yeye ni bouncer. That's his work. He has been doing it before hata apatane na Senior Dev.
Haya, mpaka kwa hivyo hata wewe Bravo, mi nilisikia kutoka last year yeye ni bouncer. Kwa hivyo alikuwa bouncer na ako na kwake, na saizi wanasema ati walimchangia anunue nyumba akae na kwa nyumba.
Ako na kwake, ako na kabibi fulani hivi karefu kanono sura kama yako, karembo kazuri. And let me tell you,
Karembo kama mimi. Karembo kama mimi. Mimi wanaitaka shosho. Kwa hivyo umesema ni karembo kama mimi. Say it again, say it again.
kama wewe, wacha wakuite shosho, wacha wakuite shosho.
Eh?
Let them do what let them call you the names they want to call you, but you never know if they will ever even reach the age you are right now.
You mean Chorea ako na bibi na mtoto?
Chorea ako na bibi. Chorea ni mtu ako na bibi na mtoto. Na ni Bravo ni mtu ako na I think ndio wamepatana, like they are newlywed. Let me say wamekaa pamoja for kama imeenda sana ni 5 months because nawaonanga daily. Hata before akuje kuact kwa Senior Dev I knew him because ni neighbor wangu. These people are my neighbors. Baba Kafue ni neighbor wangu. To be Senior Dev ni my neighbor.
Dante, ati Baba Kafue ni pasta.
Anaitwa Pastor Mugo. Majina yake real ni Mugo.
Haya, na ni pasta.
Aha. About pastoralship sijui sana because I've never seen him preaching. Mimi huwa sisemi uongo na I'll never come here to be wanasemangaje to confess ama kusema witness yenye ni ya uongo. I can't do that. But I know anamuitanga ni Mr. Mugo or something. Baba Kafue ako OC, yes, Baba Kafue ako OC ni mgonjwa.
Yani
And I'm the one who talked first to Baba Kafue. I have the recording. In fact, Baba Kafue wanted me to go and act na tufanye mchango. I have the recording here. I'll post, nitakutumia hata malaika upost if you want it.
Hebu nitumie. Unajua mimi ma recording niko nazo nyingi, hata sahii nashindwa ni gani tutapo. Hebu wait a minute. Wewe ndio kwa hivyo hawa watu wanatuangalia wanachukua note. Leo walienda hospitali kuona Baba Kafue ati wanataka 100,000.
Yeah, sure.
Lakini wewe ndio umeongea na Baba Kafue. So Baba Kafue alikuwa anataka mscript.
Baba Kafue wanted me to go mpaka kwa hiyo audio utasikia akisema ati si unajua tu hii maneno kuna venye tunaweza twist tunaweza fanya. I wanted to go and visit him na nikamwambia mafans wanataka ni kuinterrogate. Kwa hiyo audio mtasikia nikimwambia fans are demanding for your interrogation.
ama an interview, nikuje nikuinterview all these things mlikuwa mnafanya in reality, uwaambie.
Ehe.
Akaniambia that hawa-allow watu kuingia. That's why Freddy hawakuwaonesha Baba Kafue. Kwa hiyo hospitali they don't allow mtu kuingia. Recording iko hapa, mpaka yeye mwenyewe ndiye akaniambia kuna fundraising anapanga, atakuja kufanya fundraising.
Aya, hebu hiyo audio utanitumia. Mimi ni mama yao.
I told guys, mjue niko ground na nitawaletea evidence one on one. Mimi siogopi mtu, let them come for me. I'm here na ni usiku, niko nje, hakuna mtu ananitishia. I'm a Kenyan.
Usiogope. Kitu moja naweza kuambia, tusisaliti Mungu na tusiingie kwa mitego yao ya kuita Illuminati.
Amen.
Wacha si tukae Illuminati, lakini tukae na Mungu wetu yeye ambaye aliyetuumba. Ha?
Amen, amen.
Na nikuulize, unajua kipindi kile nilikuwa pale hivyo, kuna nyakati mlienda kule Migori, tuliambiwa jana na Debbie, mlienda Migori.
Yes.
Hiyo mambo ya Migori ya mama ya huyu Freddy ilikuwa ya ukweli? Hebu tuambie, unajua saizi umekuja kwa kiti.
Scripted, scripted, scripted mbele ya Mwenyezi Mungu aliye hai aliyeniumba. Ilikuwa scripted.
What do you mean?
Nothing was real. In fact, tulifika kwa kina Freddy Anthony, wacha nisimuite Freddy because that's a fake name. In fact, hata DCI Fred is fake. So let me call him by name. Anthony was not, was a watchman at Engen. Alikuwa supervisor wa ma watchman. Then venye aliact na ule mso ambaye si hata bibi yake, si girlfriend wake, waliitwa tu. Mnakumbuka nikionyesha venye mimi nikiact kwa nani, kwa Senior Dev na Sandra, pia mimi niliitwa nikapewa msichana, isemekane nimepatikana chini ya kitanda. The same same Freddy.
Wait a minute.
What is?
You mean what you mean huyo ambaye anaitwa Freddy ni girlfriend mgani aliambiwa wa act na yeye?
Si ni Mso or oh, is it Mso? The first girlfriend alifanya sanitization na yeye.
Mili. Kuna Chiriku na kuna Mili.
Whoever those people now, wacha nikwambie story tukienda kwa kina huyu Mafurumbanya. Mafurumbanya babake alishtuka kusikia ati yeye ni DCI. Ndio Senior Dev akamwambia hapana, sisi ni si DCI wa ukweli, ni DCI wa kipindi. Ndio babake akashikanisha mpaka babake akakubali kuact, mamake akakubali kuact, mamake akawekwa kwa kablanketi akaingizwa pale kwa msitu siku ya kupatikana kwake. That's how they do.
Mungu wangu.
Mtu anakuanga kwa nyumba.
Eh?
Hata Senior Dev tukienda kumtoa hapo Gatanga akiwadanganya kwa Naivasha Kinangop, tulikuwa tunashinda kwa lodgings tukilala huko nini, tunakula vizuri. Senior Dev ananunua nyama tunakula. These guys are acting, pure acting, and I can't lie for my sake of salvation, siwezi lie. I can't lie for that.
Wait a minute, Dante. So hata baba ya Freddy alishangaa sana kusikia mtoto wake anasema yeye ni DCI mpaka akashangaa, ulienda shule wapi mtoto wangu na umeenda Nairobi sahi?
Hakuna criminology nani amesoma, hakuna law enforcement huyu mjinga amesoma. Hawa ni conmen na ni wezi na ni vitombi wa online.
Haya, Jesu.
We mtaniruhusu mimi niende tafadhali.
Sasa vile mama yake, yani mama yake alikubali kuwekwa kwa msituni afunikiwe na blanketi kwa sababu walisikia kuna pesa.
Yes. So all unaona kila kitu inashinda kila kitu, na ni pesa zenyu zinapatia hawa watu kiburi. Pesa zenyu mkichanga ndio zinaweka mafuta gari, ndio zinanunua chakula, ndio zinalipa ma actors, everyone.
Ehe, ehe.
Nyinyi ndio mna fund, like you are the fundraisers. Nyinyi ndio fund, nyinyi ndio mnaunda hizi vipindi.
Na dada nikuulize, wewe mkiwa kwa ile nyumba ya kina Freddy ulikuwa unaomba mpaka unasema Mungu amekuonyesha. What was that?
I said it, if you can't beat them, join them.
Yeah, so you joined them fully mpaka kichwa mpaka miguu.
Mpaka miguu mimi ndio nilikuwa nikuwe mtume wewe. If you don't know that I was to be mtume. Hiyo siku nilikuwa kwa kina Freddy. Mimi niliambiwa na Senior Dev ni BA hivyo. Na ilikuwa mimi nikuwe mtume but nikakataa.
Na sasa juu kulikuwa na nikuulize aki wewe uende sahi. Kulikuwa na mtu, kulikuwa na pasta na mkaomba huko juu kwa nini kwa sijui kulikuwa wapi huko kunaitagwa aje roof. Kulikuwa kunatolewa vitu mpaka kunaambiwa kuna pesa zilifungwa huko mpaka zinafunguliwa ati
Hizo ni nini zinaitwaje? Hizo ni hiyo nyumba ni ya ndugu ya Freddy, ni ya ndugu ya Freddy hiyo nyumba.
ehe.
Na hiyo nyumba is the same same house iliaktiwa kama ya baba mwingine wa Freddy, of which ni mtu alitoka kule ng'ambo akalipwa na wale si ma cousins wa Freddy, wale wenye walikuwa na act pale si cousins wa Freddy, ni watu walitolewa pale Nyatike Center.
Haya.
Hata ukienda kule utawapata watu wa pombe walichukuliwa tu pale wakakuja waka act, they are never related. Na hiyo nyumba mliona ati hiyo ni kwa ndugu ya baba Freddy, ni nyumba ya ndugu ya Freddy, I think alifariki or something.
Ngai wa Israeli.
Na hiyo nyumba inakaliwa na kakale ka kijana kakina Freddy kadogo, na hizo ni vitu nini, kuna sijui ni mnaita aje, ni tule tu vitu tunajengwa na wadudu fulani, ni tu vitu tu tunajengwa na wadudu, ambayo nyumba ambayo haikaliwi na watu, si ati ni
Yaani pasta alikuwa anatoa hizo vitu, kumbe si vitu alikuwa anaonyeshwa na Mungu, ilikuwa tu ni acting.
Ni acting, all that was acting. Mamake kupatikana that day, it was acting. Alichukuliwa tu siku saa ya video, akaenda akaekwa pale for atolewe pale for some minutes, akae pale akatolewa. He was very sober, he was very healthy, hakuna kitu chochote kilimfanyikia. Kule penye mliona ati Senior Dev alienda kwa mahindi akisema ati Fana amempatia shamba, amepea Freddy, ni kwa familia ya kina Freddy kubwa ya shosho wake kubwa.
My good,
If we go there, hata wakitaka twende huko ni wa confirm, I know the direction I can get you people there.
You mean serious?
And I'm not lying. Kama nadanganya, Mwenyezi Mungu anipige kiboko leo usiku.
Na kukatokelezea fani wa kutoka Amerika akawalipia hiyo nyumba ambaye mama yake waliambiwa wameingia 100,000 ya mwaka mzima.
By the way, I really thank you guys. Mimi kwa hiyo ilinisaidia. In fact when tulitoka huko sijui ndo nilienda Tanzania. I think hiyo ndio ilinisaidia sana. Hiyo mchango ilinisaidia. I really respect you guys, mlinisaidia by the way.
Kwani
Nilipata only 15,000 from that kipindi.
kwa hiyo kipindi yote na vile mlikuwa mnachapana kule karate kama nini inaitwa kung fu, ulipata 15,000 only.
Taekwondo, judo yote.
Na vile hao watu walitukura pesa nyingi Dante. Guys,
Si unajua Kingpin lazima si unajua kulikuwa na makingpin hapo, kuna Ndolo Security, kuna Pastor Joshua Apostle, mtumishi wa Mungu lazima akule unono. Kulikuwa na nani mwingine? Nyaga, Pastor Nyaga alikuwa pale. All these people know this is content na wanakosa wanaficha. Niko hapa na recording ya Pastor Joshua nikimwambia Pastor come out, uambie watu ukweli. Pastor Joshua alinijibu akaniambia yeye hataki vita vya mtandao, wache mwenye anataka kumjua kama pastor amjue kama pastor. Yeye hataki vita ya mtandao, Senior Dev hataki wakuwe na maadui.
Haya, yani ameogopa kuja kusema kwamba walikuwa wanadanganya.
You get it? Yeah.
Jesus.
Aya, mkachanga gari taya sisi ndo tulifungua. In fact Fred ndiye alikuwa na Ndolo wakatoa taya kwa nini wakaweka kando ni mkachanga pesa. Mafans, kuna fans walituma pesa baada ya nyinyi kuchanga, kuna wengine walituma individually. Mtakufunga.
Wait a minute, Dante. Na kweli hiyo gari iliambiwa kuna waizi wamefungua miguu, sasa tukaanza kuambiwa tuchange. Ilikuwa ni nyinyi mumefungua gari miguu.
Tulifungua gari miguu. Haya, wacha hiyo. Gari ya Senior Dev ati kupotea, haikupotea. Senior Dev used to walk with this car. Na niko na evidence hapa akiniambia hataki hata watu waone gari hapo nje. Haya, siku ya kupata gari ya Senior Dev kwa msitu, tulienda na gari hiyo saa tu. Mechanics wakalipwa, wakaenda msituni, wakatoa milango, wakatoa sijui bonnet, wakatoa nini, ndio mtoe pesa.
Aya, gari haijapotea.
The aim is money. The aim is money. Shida hapa ni pesa. Sisi tulikuwa tunataka pesa. What else?
Hey, unamaanisha gari haijaipotea na vile hiyo gari imepotea sijui nini watu wameilipia kweli kweli.
Hakuna kila kitu mmeona kwa Senior Dev, kwa Trukei, kwa Riaga, kwa nani ni vipindi. Na nitawaambia mara ngapi ni vipindi.
Why? Na wakiambiwa hivyo wanaenda huko hivi wakiranti oh, sijui jina yao tu ndio inaongelewa inaongelewa inaongelewa, ati bila yeye hatuwezi tukapata content.
Hata si hatutaki kumwongelea, tunataka achape content yake, lakini akuje ambie watu hii ni ukora, ameibia watu, yeye ni mwizi. Una ni mwizi, huyu ni mwizi mkubwa sana. Senior Dev wewe ni mwizi.
Na siwezi danganya. In fact, Mungu alikuwa na sababu nipitie kwa mikono yako ndio nikuje niambie watu ukweli.
Na ndio maana ninapigwa vita mingi hivi, manake mimi ndio nilitokelezea kama mama yao. Sasa kila mtu ambaye ako na evidence ako na uhuru ya kutokelezea.
And I have freedom. Kuna mtu na hii narrative ya Illuminati, let me tell you. Mimi have never worshipped idol. I've never worshipped Satan. Mimi naabudu Mwenyezi Mungu. Mimi naendanga kanisa. Listen to me very careful. Wacha washinde wakisema Illuminati.
Yes,
And let me tell, wacha niambie mafans kitu moja. Fans, you can be there, mnatusi. Mnajua mdomo iko na power sana. Mnalaani familia zenyu, mnalaani watoto wenu mkitutusi. Let me tell you, tumekuja hapa tumejitolea.
ndio.
Mimi kama sasa natumia all my coin, natumia pesa zangu, natumia kamera zangu, natumia my bundles ku upload videos ili kuelimisha wa mafans. Na the same same people are the same same people wanatusi watu. I tell you, for Christ, for good, mtalipia hii. Hii matusi mnatusi. Msidhani tu matusi inatokanga kwa mdomo na inaenda hivyo. There will be a payback time.
Niliwaambia mpaka hii maneno wanaenda kuwatch mavitu kama hizo ati sijui ni mashetani sijui nini. Hiyo vitu zinaweza zikawattack wasipojua hizo tu ni maneno ya acting. It is so bad.
Aya, another thing. Dave has never shown his father kwa kamera. Dave has never shown his parents kwa kamera. Hao watu haya. Hao watu wenye anaonesha kwa kamera, huyo ni mzee mlevi alitolewa huko. Akakuja kuoneshwa kwa kamera. Huyo si baba ya Dave.
Huyo si baba yake.
Si baba yake. Dave ana script, anatumia, analipa watu. Those are not real people. Familia mnaona ati familia ya mtu fulani fulani ni watu they are different people. Kuna msichana ambaye kanisa alisema ni sijui ni kazi ni ya Dave ama ni nani.
Hey!
That ule mwenye aliact kama nini?
Aliact kwa kina baba Kafue.
Yeah, huyo ni family wa Dave. Hiyo ni family member wa Dave yenye Anita aliwaambia is true.
Nakumbuka Anita akituambia huyo msichana alikuja pale kwa studio ati kwamba analia achangiwe kwa sababu sijui hana mama. Anita naye akatoboa siri akasema huyu ni kazi ni ya David.
Mimi nataka kuambia hivi, wacha watu wanafuata Dave wakisema tunasema uongo. Let them continue kuchanga. Wacha nikwambie malaika.
Ndio.
Ambie usikataza watu kuchanga, tumeongea enough. Mimi kitu nataka kufanya ni I want to show the world that Senior Dave ni mwizi. Hiyo tu. Nikishaonesha hiyo, watu wenye wanataka kuchanga wacha waendelee kuchanga. Watu wenye hata na naambia mafans wa Dave hivi, kama una ingia kwa bank, chukua loan, lala njaa, patia Senior Dave mamilioni ya pesa.
Ndio. Yes.
Unasikia? Fuliza, mtumie pesa.
Eh?
Okay?
Hey, Dante.
Kuna Rosa anasema chungana na hao watu director. Nimekuwa na Senior Dave jana juzi na Champe wakisema ati Champe ameenda nini yako baharini.
Juzi.
Na Champe akanigotea hivi akaniuliza Ayopa huko live.
Aya. Hebu ambie watu.
Charles na yeye anatoka huko wanaenda kushoot. What the fuck? Mnatuambia nini wewe?
Jana ulikutana na Champe na anaambiwa ako possessed.
Aya, Champe wakisema ako possessed hiyo siku, alitry kunitext. I wish naweza share screen hapa. Champe tried to text me. Akagundua we amekosa, akafuta tena.
Tena anakusaramia na anaenda kuact na lakini mafara juu unajua sisi ama wanaitwa mafara. Hata Jerry Akagadafi alisema ni mafala. Eh? Hata Freddy akiwa Mombasa akiswim alitumia Debbie akamwambia mafara wanafikiria hii ni vitu za ukweli, wako wanaswim wanaenjoy.
Wacha niwaambie kitu moja mafans. Na nataka mshike.
Ndio.
Ile vitu mnaonanga kwa kamera inakuanga ni kipindi.
Ehe.
Time atu record. For example tukiwa Mombasa, masaa yenye atu record, masaa yenye atu record tunakuwa tunajibamba.
Aya,
Wenye walienda na wanawake wao wanalala na wanawake wao kwa lodging. Pesa zenyu ndio zinatulipia bills.
wewe ushaenda Mombasa na hao watu?
Mimi nimetembea na Dave. I know what I'm talking about. Ile time ya
Kipindi gani uliact Mombasa?
Mombasa si kuenda. What I went ni tulitembea na yeye kwa kina Freddy, tukatembea na yeye ile time mimi ndio nilikuwa how do we call it?
Mhm.
Mimi ndio nilikuwa director wake ile time alikuwa amepotea. Na nani akakuwa na anaitwa nani?
Ehe.
Elvis akakuwa na Wambo Studio, mnakumbuka?
Ndio.
Ya, yani alikuwa amesema Wamba abaki studio aendeleze vipindi za huko, sisi tuende na yeye tu nini tuendeleze vipindi za huko. But then Wamba akatujoin baadaye kwa sababu walikuwa wanakulana na Senior Dev.
Oh, walikuwa wanakurana, yani kukurana how how.
Ngam, ngam. Kwani wanakulana aje? Si tususu. What else?
Walikuwa wanakurania mpaka kwa studio.
Tulikuwa tunatoka Wamba akiingia studio, mimi na Elvis tulikuwa tunatoka. Senior Dev ananyandua kitu. Kwani tunaficha nini? Sisi ni watu wazima.
Ehe, ehe.
Hey,
Kwa hivyo ilikuwa ukweli, ilikuwa si rumors.
hapana, it has never been rumors. Na hiyo ndio kitu hata ilifanya nani akasirike zaidi, Anita, na akuja mwanike.
Unajua tulikuwa tunaona Anita anasikiria wifu nani Wamboi, kumbe ilikuwa kitu ya ukweli. Anita alikuwa si ati nini wifu ya uongo.
Tususu Kasusu ndio kalileta hiyo shida.
Nikashushuka lileta shida. Wow, Jesu
Mbaya sana. Mpaka ikafanya hujui mwanamke venye anaumianga akiona hiyo kitu ina drill mwanamke mwingine wewe.
akiona inagongewa.
Eh?
Hata mimi nilisikiaga vibaya, lakini saizi I'm okay because I'm not there. Alafu sasa unajua hawa watu, kuna ile kipindi pia ulichapa hawa watu wakiwa wapi? Wakiwa ati huyu ana inaitagwaje? Ati senior amekidnapiwa. Si hiyo kipindi ulikuweko? Amewekwa kwa maji. Hebu tuambie kidogo hapo hivyo. Alikuwa anawekwa kwa maji aje? Na wanarudi nyumbani aje?
Hiyo siku si ati anakaa kwa maji. Unaona siku ya mtu kupatikana, it is called stage managed.
Ehe, ehe,
Siku ya mtu, for example, mimi sasa nikisema nimepotea,
ehe. Ndio.
siku yangu ya kupatikana nitapangwa mahali ambapo nitapatikana, na hiyo scene ndio itachukuliwa nikiwa hapo ka scene. But time yenye sijapatikana niko nyuma ya kamera. You get me? Mimi ndio napanga vipindi
Lakini umepotea, lakini uko nyuma ya kamera.
nyuma ya kamera.
Mhm.
Dev forever, Mwizi forever. Hao watu wenye wanasema Dev forever, Dev forever, Mwizi forever, mkora forever.
Yes. Kwa hivyo hata Ndolo anajua kila kitu.
I'm the king, David mkora. Amewaibia, yeye ni king, anajua kuiba. Huyu ni king bwana.
Hoi. So hata Ndolo anajua kila kitu wakiwa na mapastors.
Ndolo anajua, mapasta sote anajua. Pastor Prince kwanza, acha nimeficha sana history ya Pastor Prince. Pastor Prince knows this is nimemconsult mara mingi nikimwambia aachane na mazuri, aunde kanisa yake, aombee waumini, asikii.
Ehe. Ehe.
Unasikia? Haya, Pastor Prince, hata ukinisikia, come confront me. I've told this not more than twice.
Hey, Jesus. Hey. Na sasa kwa hivyo kamera mkisima tu hivi mnakaaga mnasema hii imeweza.
Imeweza. Ai, leo umepiga kipindi. Kama ni mtu alikuwa ati mtume amevuta bangi, amechapa kipindi yake vizuri, namwambia hey, bangi imesaidia. Bangi imefanya kazi.
Si ulisikia huyu Gaddafi, na ninashukuru Mungu vile nilimrekod akisema alikuwa pale ndani wakipanga hii kipindi ambacho kinaendelea cha Illuminati. Alisema alikuwa amechukua video Paulo ama Bravo akifuta masigara zake hapo, mtume akifuta banki ni mtume Elvis na kina Fredi na Senior wakifanya hizi nini vile hiyo kipindi cha Illuminati kitaenda na mpaka akapeana detail, waliprint hizo pesa na walikuwa wamekaa nini wanasikatakata vile vile hizo pesa zitakuwa hizo za Illuminati. Lakini watu they never believe, they never trust wherever we are saying. Wanasema ni AL generated.
Anyway, let them say so. Acha mimi niwaambie ukweli. Mimi sitaki kuongea mingi sana because I have ati Dande hao watu wataniua. Waniue aje? Do you know how to kill a person? How will they start killing me?
Huh?
In fact, sahii mtu akijaribu kuniguza hivi, wala hiyo mtu analala ndani within an hour. Na mimi nishawaambia, nimewaambia anyone, if anyone even tries to touch me, wacha kunipiga, kuniguza tu, ndiye atajua Kenya mama yake.
Amen. Yes. Wewe ni Mkenya. Hey, hey, Dante, wewe ni mwanaume.
Si mwanaume, Dev ndio mwanaume. Dev amewaibia mpaka wewe ulikuwa ATM. Dev ni mwanaume wewe. Hey, mimi si mwanaume. Dev ni mwanaume.
Ehe.
Dev forever. Long live King David.
Hey.
King of thugs, king of thieves.
King of this, all this. Na hata ulisikia nani Gaddafi akajali akisema mpaka huyu mwanamke ambaye amekuja pale juzi, hata yeye asha introduciwa kwa hizi mambo kwamba yeye anajua sasa mume wake ni mwizi, wanaibia watu ndio wakule.
Hiyo ndio kazi yao. By the way, let me tell you, saa hii Dev hawana pesa because mchango imesimama, hawana do, anangoja date 21st 28 ndio YouTube imlipe.
Ehe, ehe, ndio.
Unasikia? Yeah. Dev ni king of matapeli, king of wezi. And I will not stop telling people that. Nilisema hii injili nitahubiri mpaka wacha kama hii mwaka itaisha kama Dev hajaenda ndani kulala ndani kwa sababu ya kuibia watu. Nitazidi kuhubiri injili mpaka aenda ndani. Mimi nataka tu Dev aonje. Malaika unaenda wapi? Nataka Dev aonje ndani kwa sababu ya kuibia watu.
Ehe.
Nataka wale wa mama wanalia. Dev J, Mazuri, nani, who is this? Riaga, all these people. Lazima wataonja jela. Wajue wanaume wengine wanatoil ndio wakule. Mimi sasa hii nimetoka job. Nilikuwa kwa Mosiria mchana, nikaingia nikachapa kazi yangu. Ndio sasa hii narudi kwa nyumba. Sikuli pesa ya mtu.
Nimesikia wakisema hata wao wataenda nini, wanaenda Citizen. Unajua saizi sisi ni content yao, wanajifanya wao ndio content yetu, lakini wao sisi ndio tumekuwa content yao. Walienda kuangalia Baba Kafue, lakini wewe ndio ulileta Baba Kafue. Saizi umesema mambo ya Citizen leo kwa wall yako, ndio hao na wao wamesema wanaenda kwa Citizen. Eh?
Let them go. Let them go. In fact watakuwa wamefanya vizuri. Watanipata huko. Watapata huko mimi na ma-DCI. Wacha nikwambie, unajua watu wanadhani ati tunaongea hapa mdomo tu.
Ehe,
Wao kwa ground wanataka content, mimi kwa ground na follow the right legal authority, legal formalities.
ehe,
So let them talk. Wacha waende Citizen, tukutane nao kwa ground live on camera. Niwaulize maswali na nitoe evidences that wanaibia watu.
ehe,
I have all text. Ona hiki kimjinga Max Mira, Max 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 kinasema ati tuko na wivu. Wivu gani? Deva ako na nini kama si wizi tu? Eh?
ehe,
Sasa wivu ya mwizi. Mimi hata sitamani life ya Dev. Dev ni kitombi, mimi siwezi tamani life ya Dev. Hata mwili yake peke yake siwezi tamani. Sasa natamani nini ingine? Kama ni gari kuendesha naendeshanga gari, what else? Kama ni pesa I eat my own money, hata kama ni 200 I eat. Si ya wizi. What can I wivu gani sasa?
ehe.
Wivu gani? Ah, malaika. Niambie nini Dev ako naye nimuone. Bibi. Anita mimi naweza muonea wivu. What else now?
Sasa Dante, Miriam alikuwa hapa hivi just a few minutes ago. Yeye amesema hawezi akasamehea J. Na wewe pia unasema huwezi ukawasamehea.
Mimi niliwasemea kitambo, that's why sina beef nao na sina wivu nao, but I'm talking the truth na waanika.
Ehe, ehe,
Watu wajue the real people, they are demons, they are wezi, they are mikora.
mhm.
Yeah. Nini yenye imeibiwa?
Hey.
Leave Dev alone. Dev ni bwanako, unamjua vizuri kutuliko.
Aha.
Kimama kinakuja hapa kijinga class 6 dropout kinakuja hapa leave Dev alone. Dev the king, king of wezi. Hiyo nayo tunakubali. Ongeza hapo Dev is the king, king of matapeli tutakubali. Tutaweka tick. Acha kutuambia tu Dev is the king.
Kuna watu wanasema siamini ate DCI Fred si DCI. Siwaambie ulienda kwao mpaka babake akastuka.
Babake alishangaa Mafurumbanya amekuwa DCI kutoka lini?
Ehe.
Mamake akasema ah, mwanangu hata gari nani amejua amejifunza kuendeshea kwa hii KDP ya Senior Dev Fred amejifunza kuendeshea hata kwa anajua kuendesha amejifunzia kwa hii KDP.
Aya.
Nyinyi mnaniambia nini? Mimi nimekaa na nani na Senior Dev nimekaa na hao watu I know them in and out bwana. What are you trying to tell me?
Ehe. Hai.
Najua mpaka venye tusiku zao tunakaa.
Hatunajua nini?
What are you trying to tell me bwana? Omera, let me tell you Maina.
Oh, wait, rudia hapo. Hatunajua vile nini inakaa yao.
Tumesimama hivi kwa choo moja tukikojoa hivi.
Hebu rudia hapo. Unajua vile tosusu twao tunakaa.
Ushaiona mtu ako na tumbo akiwa na susu ati wivu. Justus, wewe ni mwanaume. Justus, pia wewe fungua channel uanze kuiba tukuanike. Alafu uanze kusema wivu. Pia wewe fungua channel uibe tukuanike ushikwe. Kwanza wewe utashikwa na day 2. Wewe una
Hey, ati uliona mpaka Susu. Unajua hata mimi hapo napendaga kuchoma kuchoma kidogo. Eh? Ah, kuna mtu anasema ati Malaika ulisusuliwa na fake DCI. Wey, Jesus. Hey. Ai. Ai, na watu wanapenda hiyo kitu sana.
Watu wanapenda ngono sana.
Eh. We Malaika na umewatumia do gapi? Ah, mimi sijaangalia bado. Unajua mimi ni mtu ule wa kusamehea, but Miriam amesema hata wasamehea na Dante amesema alishawasamehea, lakini lazima awaanike, which is by the way it is very good thing. Manake by the way Bible tell us to forgive. To forgive ndiye naye Mungu atake over. Sometimes it is good to forgive. Na unaona vile wamepitishia huyu mtoto wa yatima mambo mengi sana. Mtoto wa yatima amelia, amekuwa yani katika ile uchungu, yani hana nyumbani, hana dada, hana ndugu, alafu unaenda unapatana na watu wangekushika mkono. Na huyu Pastor Nancy wewe unamjua ama wewe hukumjua kabisa?
Pastor Nancy ni mama mjinga, hata ana adabu.
Hey, hebu tuambie kidogo.
Unamuita Pastor Nancy?
Ni Bonoko.
Mama anajua hizi vitu ni content. Mimi ananibo huyu mama hata ana haya mbele ya vijana wadogo. Senior Dave ni kijana kadogo sana. Anakuja kwa kamera anaonesha watu mapaja. I remember the time tulikuwa tunaenda kwa kina J. Huyu mama anakaa kwa gari tu venye anataka anatuonesha mapaja na sisi ni watoto wadogo tunakaa hapo.
Aha,
Surely.
aha.
Alafu anajiita pastor.
Hey. Alafu anaambia watu aliniambia nikapona na hizi ni madawa, ni gari bado natumia hizi madawa, imagine hizi madawa natumia hapa.
Yeye ni mjinga, fake pastor.
Mbona basi sijapona? Mbona bado natumia hizi dawa na hiyo ugonjwa wa mguu ulianza mapema, na ni ugonjwa daktari wananiambia nilirogwa, kwa sababu wanakuwa najua mimi ha?
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie, Nancy si pastor. Nancy kuna kipindi mkienda vizuri kwa True K kuna kipindi venye, wacha nikuambie, kila mtu ako kwa Senior Dev, ako kwa True K, ako kwa Riaga, anaingianga kwa kipindi na jina fulani ndio anapewa role.
Aha,
Unasikia?
aha.
Now Nancy is not a pastor. Nancy hata ka certificate Kenya amekuja akaonesha hapa nini? Akaonesha hapa online ni kale Kenya amepata after kuambiwa, by the way, unajua inafaa kuwa na ka certificate kaoneshana wewe ni mtu wa kanisa, wewe ni pastor.
Ndio aaminike kwa mitandao.
Yeah, alafu let me tell you this.
Aha,
Nancy ana hata ile live ya juzi Nancy alikuwa pale apewe ka 1000 achangiwe atoke akiwa anajua ni pesa imemleta hapo, si neno la Mungu, na wanatumia neno la Mungu vibaya and that's what is making me mad.
aha.
Wanatumia majina ya Mungu, wanatumia oh God wakiita ama wanaabudu mashetani. Huyu Mungu wao tunataka kujua ni Mungu gani ama ni mashetani?
Alafu sisi tunaitwa sisi ni wa mashetani na wao ndio wanaakti na wao. Mshaona hata kwa hii makanisa sijui ya Freemason watu wakienda huko kuwarekod.
Alafu let me do this. Someone asked about police and Charles. Charles is not a police officer. I remember kuna ile siku, by the way, kuna hii siku Senior Dev ati alikuwa amebaki msituni.
Aha,
Polisi wa traffic wa usiku walikuja walikuwa wanakuja wanashangaa tunafanya nini usiku kwa msitu.
aha.
Ilibidi wazime live. I think hiyo siku walizima live. Wakawadanganya sijui mitambo inasumbua and something. Nani Charles alikimbia mbio. Alikuwa na katishat kakombato kale alikuwa anapenda kuvaa. Alipeleka kwa nyumba mbio. You know they were acting around Kiganjo tu.
Kwa sababu wako tu hapo Kiganjo tu, yani Kiganjo tu na hii kamsitu Gaddafi ama Jerry alisema kako Makongeni hapo Ananas, ni ukweli?
Yeah, kamsitu kako hapo. Kilimambogo ndio gari ilienda ikatolewewa milango Kilimambogo.
Ehe,
I can even take you there.
Jesus.
Yeah.
Hey, hey.
So, nyinyi mkubali mmetapeliwa, mkubali venye kuko, unasikia? Mkubali hakuna polisi hapo. Kama ulikufia nani? Kama ushai kufia Charles ukidhani ni polisi, fuck you. Charles ni mtu anauza XUK utensils pale Kiganjo. Jamaa tu hustle wa kawaida.
Hadi,
Mtu tu kama mimi, hata mi huenda nimemshinda shinda kidogo. Najua nyinyi hamjui life yangu. By the Malaika, let me tell these people. These people don't know my life.
aha.
They don't know who I am.
Wao waliniona kwa Senior Dev kama kamutu kapole, kamutu kadante.
Tell them.
This is now me. This is now the talking me. I'm the Dante. Mlikuwa mmenizoea ujinga ati gaidi. I've never wewe, mimi sijaifanya criminal activity.
Nakumbuka uliwekelewa maneno ulipotoka pale tukakuchukia sana mpaka ukatukanwa Mapengo na nani na Simeon akasema Mapengo nini, mambo mengi sana, ilikuwa too much.
Alafu acha niambia watu, hii meno hii mimi kuweka, Senior Dev hakunilipia hata pesa moja.
Eh.
Hii Senior Dev hakuniwekea hata pesa moja.
Aha,
I took my 30,000 savings zangu.
aha.
Nikaenda hospitali nikafanyiwa operation, nikawekewa meno. So hata watu waache kuniambia ati Senior Dev helped you to urudishe meno.
Yes.
Mimi kwani ni wa Mulamwah? Mulamwah ndiye alipeana meno.
Ati mnamua.
Akasema arudishiwe meno. Mulamwah ndiye aliitisha meno yake.
Aha.
DMK in the house, welcome my brother.
Hai. Hai jamani. Yaani hawa watu unawajua kama vile unaweza fungua kitabu.
Ai, mi kitabu naweza by then nitaandika kitabu kuhusu Senior Dev J na hawa mikora wote. Nitakuja kuandika a book. I'll be an author of this. Na mimi nataka wa face law. Ndio hiyo kwa kitabu yangu niseme an achievement I did. The aftermath of this, I made these people go behind the bus.
Kuna mtu anauliza hapa, Miriam Mumo ni orphan.
Yeah, Miriam Muma ana wazazi. Miriam Muma ana wazazi. That's true.
Haya, kuna mwingine anauliza, is Njagi a DCI?
As he has never been. Huyo ni mkulima na mimea.
Ehe. Kwa hivyo hata hakuna DCI uko pale.
Huyo ni mkulima tu. Hakuna, wacha nikwambie, mtu yoyote mmeona kwa Senior Dev, mtu yoyote mmeona kwa True K, mtu yoyote mmeona kwa nani?
Ndio?
Kwa Mazuri, kwa Riaga, kwa Dangulo, kwa Bonivi, kwa Mitume, sijui wa madaktari.
Aha. Yes.
Those are fake people.
Yes.
Ibrahim si DCI. Kwani nikisema mtu yote mnasikilia wapi? Wewe wacha niwapatie story ya DCI, fake DCI Oscar. Oscar alikuwa anafanya kazi, kama unajua kampuni inaitwa Bidco Thika. Ukiwa on your way to Mount Kenya University.
Aha.
Kuna kampuni hapo inaitwa Bidco. Huyu fake DCI nani?
Really?
DCI Oscar alikuwa anafanya hapo kazi as a supervisor wa kwa scandal ya wizi wa mafuta.
Aha. Aha.
Jamaa akafutwa kazi. Jamaa kufutwa kazi akaanza kuhawk omena, anatoa omena Homa Bay akileta Kiganjo akihawk. Ukikuja Kiganjo uulize, uoneshe tu wewe ni mwanamke yoyote, nikwambie enda hapa, hata nisikuwe nimeongea, nikuoneshe a random woman. Nikwambie chukua picha ya upande Oscar, oneshe mwanamke yoyote, atakwambia aya, unataka omena?
Aha.
Kama unataka, that's how they'll tell you.
Yani you mean like DCI Oscar si nini? Si DCI, si OCS.
Mark you, kwa Senior Dev aliact kama OCS. Mazuri ndiye alimpandisha cheo ili aonekane pia yeye ako na DCI akampandisha cheo. Unasikia? Mazuri ndiye alimpandisha cheo.
Eh?
Hakuna serikali ati ilimkulisha oath ati akakuwa DCI.
Na sasa nini huyu dada alikuwa ametoka majuu ama Qatar?
Van, Van.
Unasoma mahali?
Hakuna Katari ilikuwa hapo. Hakuna Katari. Senior Dev ndiye aliscript hiyo content. Hiyo mwanamke ni anafanya kwa kilabu hapa ni nini? Hapa Kiganjo.
Hey.
These people are in Kiganjo. Mbona mnisikii?
Ah, ah.
These people, all these actors wako hapo Kiganjo.
So Grace ambaye alianza hiki kipindi mpaka kikafikia Chorea na nini na Bravo. So Grace alikuwa hajatoka ng'ambo. Hello? Haya ya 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 ya. He, ameenda tukiwa tunamuuliza maswali ya Grace. Dante, kama unanisikia unaweza rudi, unaweza enda alafu urudi. Hey, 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 hey. Nyinyi msasikie maneno. Hebu leteni nini? So DCI Oscar si nini? Si DCI. Grace ambaye alikuwa ni umerudi tena?
Yeah, I'm back.
Kuna huyu Grace, tulikuwa tunauliza kuhusu huyu Grace ambaye alikuwa anaitwa Grace huu. So yeye alikuwa hajawahi toka ng'ambo na yeye hiyo story ndio ilianza pale January mpaka ikafika mahali tuko saizi. Huyu Bravo ambaye umesema ako na bibi nini anakaa kama mimi.
So story ya Grace, Grace aliitwa act.
Yes.
Grace aliitwa act. In fact, let me tell you, tukiwa ground tukijua story ya OCS, ya huyu fake OCS, kuna mwanaume alikuwa ameitwa na Grace act na Grace akashindwa kudeliver.
Ndio. Aha.
Na Opande alikuwa amekujanga studio akitafuta kazi ya kuact, akaacha namba yake.
My. Oh my.
So Chambe akatumwa na pikipiki akamuita.
Aha. Ndio.
So Grace alifanyaje? Grace alikuja hapo kuact. Grace hakuwa hiyo suitcase ilitolewa kwa nyumba ya Grace akuje naye, haikuwa na anything. Hakuna mtoto wa Grace alikidnapiwa.
Yes. Ndio.
Alafu people have been asking about my mother's case. Guys, I told you and I'm repeating.
Yes.
Mamangu, it was real. I can even take you to where my mom is. I can even take you at my place. Muone nyumba, muone everything. And as we talk right now, yule fan ambaye alisaidia mam kupata nafuu, watoto my step siblings wako kwake, wanasomea kwake.
Yes. Oh my. Aha.
And she is the lawyer mwenye unasikia, umesikia Malaika ile post nilipost, lawyer akiongea na lawyer.
Yes.
Is the lady ambaye anakaa na watoto, yeye ndiye alinurse my mom akitolewa kule kwa nini, kwa msitu. My mom naye alikuwa ametekwa nyara because walikuwa anashughulika na mambo ya nini child trafficking. Yeye ndiye alipewa watoto akaenda nao Kitale ili atumike kusafirisha watoto, na because angejulikana pia alibebwa. So mtu yote mwenye anakuja na that's why Malaika immediately nimalizana na story ya mom.
All right.
You've never seen me coming live ati nasema oh mchango sijui nini. I've never done that because I learned to live as a man.
Which is a very good thing. Yes.
I've learned to live as a man. I'm supporting my siblings. 200 nikipata naekea 100 wetu shuleni.
Na yule unakumbuka kuna mliendaga mpaka huko kwa Grace huko sijui Naivasha. Kwa hivyo hata hakuna Naivasha mlienda.
Hakuna Naivasha tulienda.
Na yule si mamake pia.
Huyo si mamake, ni watu wanachukuliwa. Hata yule chorea ati yule mama gaidi mliona sura mbaya, si mama ya chorea.
Hey! Wow.
Niko na recording ya Ses nilikutumia Malaika. Mbona uambii watu? Ses akisema nani chorea alikuwa ni rafiki yake kutoka kitambo. Mbona uambii watu?
Ulinitumia recording?
Yes, I sent you tukiongea na Ses akiniambia, akiniuliza akiniambia nimtafutie kazi ya acting.
Aya, hiyo recording ama sikuiona. Uko nayo?
I'll send you. Ni ziko mimi niko evidence imejaa hapa mama. I got all it takes. Hao watu wakijaribu kuleta mchezo ati wanaenda Citizen wataibika huko, let them go.
Kuna mtu amesema, unajua tumekuwa tukisema kutoka last week Bravo ako na bibi. Sasa saizi nimesikia wameleta bibi sasa kwa kamera. Si unaona sasa sisi ndio content yao.
Senior Dev hana content saa hii, anajua amelipuliwa, anajua ameisha.
Hata Elvis alisema hana mama. Kuna mtu anaandika hapa anaitwa Margaret na ako na mama.
Elvis ako na wazazi. Let me tell you this thing.
Yes.
Malaika, mimi nilijua Senior Dev through Elvis.
Aha.
Unanisikia? Mimi na Elvis nilianza kujua Elvis 2023.
All right.
Nilijua Elvis 2023. Mimi nilikuwa Mount Kenya University, Elvis alikuwa Thika Technical akifanya civil engineering.
All right. Aha.
Elvis hakumaliza shule, maisha ilimpeleka mbio mbio.
Aha.
Elvis alikuwa na wazazi wake tu. Mimi nimelala na Elvis, nimeishi na Elvis Kiganjo, tumeco-host tukiwa shule 2023
Aha.
before hata Senior Dev come into our picture.
All right.
Tukaachana na Elvis 2023 mwezi wa 7.
All right.
Nikienda kulikuwa na story na graduation but sikuwa na pesa ya kulipa, nikatokanga shule nikaenda nyumbani.
All right.
Now, tuliachana na Elvis after babake amechange nyumba ya yeye kuishi. Na Elvis mwenyewe akaniambia amepata kasichana anataka privacy.
Yeah.
Na nikamsikiza tukaachana na Elvis.
All right.
Kwa chat zangu Facebook kuna mahali tukichat na Elvis sasa 2024 mwezi wa 10 Oktoba.
Ndio.
Nikitafuta Elvis sasa kumwambia uko aje. Elvis nikauliza Elvis, Bado uko Elvis nikamuuliza bado uko na wife?
Ndio.
Elvis akaniambia, yeah, I posted. Dante posted wakiongea na Elvis on his channel. I posted. Go there, you will watch the messages.
Wow.
Elvis ndiye aliniitia kazi ya acting na Sandra na Jerry kwa Senior Dev. Hata sikuwa najua Senior Dev.
Aya. Ngojea kidogo nisome nini moja hapa. Kuna Pinki anasema sasa muache kusema next progress kabla itimie, maana Dev anakimbia mbele yenyu. Si mliona sasa last week tulitaja Bravo na bibi mpaka nani mpaka Jerry ya Kagadafi mlisikia kwa audio. Saizi ameenda ameleta bibi mpaka kwa kamera kwa sababu ameshajulikana. Unasikia?
Is okay.
Yes.
Nasikia.
Hey.
So what ile kitu mimi naweza ambia mafans, wacha Senior Dev apige vipindi zake. Mi by the way, I used to call him a mentor because ya ile kipindi alikuwa anapiga. Unaona?
Ndio.
Yeye ni mentor wa acting. Akiweza kuja mbele ya watu aseme anataka kuandika script, he is a good script writer. Na kila kitu mnaona kwa Senior Dev, mpaka kidnapping yake, mpaka kila kitu, yeye ndio script writer.
Yes.
Senior Dev ndio akili yake ndio hiyo hiyo, vitu yote mnaona ni akili ya Senior Dev.
All right.
Hana script writer, yeye ndio script writer.
Kwa hivyo hata hii kuna mtu nimeona hapa anauliza swali anasema hii kipindi yote ambayo imekuwa kutolewa kidney, kutolewa, kwa hivyo Kenya iko safe.
Aya, Solomon anasema ako Kangemi. Solomon, sasa mimi niko Kikuyu. Ah, kesho asubuhi tukutana hapo Kangemi nikubaie kachai. Solomon anasema ako Kangemi.
Kangemi,
Ah, ai Malaika na Dante nawafuatilia nikiwa Kangemi, mnasema ukweli. You see?
karibu sana, karibu sana Solomon.
Hata mafans wanajua.
Ha?
Mafans wako Kenya wanajua hii ni ukweli, wanajua hivi ni vipindi. Mafans wako mbali ndio wako na ujinga hapa kututusi, kutuambia sijui venye sisi ni Illuminati because wamesikia mtu akisema huko na ni script.
Kwa hivyo tuseme Dante, kwa sababu ile kitu mimi najua nyinyi ambaye mnapigania zaidi ni kwa sababu matourist wanaogopa mpaka kukuja Kenya kwa sababu wanasikia watu wanatolewa kidney. Kwa hivyo unataka kutuambia Kenya iko safe?
Kenya is a safe country. Kenya kuna kitu kama yes it was. Na hiyo unajua Senior Dev anafanyanga nini?
Aha,
Senior Dev anaendanga na trends happening.
aha,
So anachukua ile kitu inatangazwa kwa TV, anakuja anapiga nayo kipindi.
the happening. Aha,
Nyinyi mkiona kwa TV mtasema yenyewe hata kwa Senior Dev ilifanyika.
ndio ilifanyika.
Unaona?
Aha.
Yeah. Kenya is a safe country. Sasa hii niko nje usiku na hata kwangu ni mbali, penye naenda ni mbali.
Kwa hivyo tuseme tuambie tourist, unajua hata kuna Wakenya wako Ujerumani walinipigia simu wananiambia, Malaika, tunaogopa hata kwenda kwetu Kenya kwa sababu hakuna usalama.
Look, people, Kenya is safe. Let me tell you guys, kuna watu bado wanauliza maswali sijui Queen Mother. Queen Mother huyo ni mtu ana act hapo na hizo vitu zote mnaona ni vipindi. Mazuri anapiga vipindi. Guys bana, yaani
Hata yeye anapiga vipindi kabisa.
hamuna kazi ya kufanyia pesa.
Aha. Hai.
Yaani sijui niseme aje. Hamuna kazi, hamuna familia ya kulisha. Niko na swali Dante, hii kizungu Elvis alikuwa anaongea akiwa mtume, alikuwa anatoa wapi?
By the way, tena anajifanya ati ameamka tena,
Kizungu na pombe, kizungu na pombe,
ehe, tena alikuwa anajifanya
pombe na kizungu.
alafu Dante mitume huyu mtume wa nini huyu mtume wa matakataka akiamka kutoka hiyo ndoto yake alikuwa anaamka, hey, niko wapi? Hey, hey, hey. Anasikia ja ati anaanguka na hizo manguo wanafaa ndio pia walifaa kule kwa wachawi, hmm?
Watu wanasema natumia wifi ya kudandia hapa ndio sababu ati siendi kwa nyumba.
Waambie wasijali.
Okay, natumia bundles.
Ati watu,
Mi natumia bundles, yes, but mahali penye niko kuna giza, nikitembea penye naenda ni mbali kidogo na kuna giza, na the moment nitachukua Uber lazima nitachukua bike ya kunipeleka, sitaweza kuongea vizuri, hamtaniona, so lazima nisimame hapa ndio niongee.
yeah? Ndio, na kuna kamwangaza.
Kuna kamwangaza ka light kako hapa. So lazima nisimame hapa mnione vizuri. Juu mimi ni mweusi. To be honest, I'm dark. I'm tall and dark.
Black beauty, black inaitwa black beauty ama black handsome.
Mazuri akai na mamake, Mazuri anaishi na bibi yake na watoto watatu.
Ah, si Masuri alisema kwa kamera yeye hajaoa.
Mazuri ako na bibi kibonge. Bibi yake akikukalia unatoka mara kwa tumbo. Ako na bibi kibonge.
Ah,
Bibi Ichevene, Waluya wanaita Ichevene.
Echevene. Kwa hivyo ako na bibi Echevene.
Hapana, ako na Ichevene, yani ako na nini kiuno.
Ichivene. Si kama utu tumatako twangu tudogo.
Ah, wachana uto tu wako sasa, wacha tutoe kando. Uto wako ni twa kunyamba maybe. Huyu ako na haga. Nasikia.
Aki we Dante. Yaani unaniibisha mbele ya kamera niko na tumatako tudogo twa kunyamba. Haya sawa basi.
Alafu Mazuri hajai ishi Kitengela. Hata hajui Kitengela ni wapi.
Ehe, ako pia Kiganjo.
Mazuri amekuwa Kiganjo, amejua atatambulika, amehamia Witeithie. Unasikia?
So hivi Masuri alisema kwa kamera hajaoa, alikuwa anataka kudandia wanawake wa Gulf.
And for your information, kuna mwanamke alikuwa kwa church ya Pastor Prince, kama mna, wacha nisimtaje. Mazuri alimpatia mimba.
Hey.
Huyo mwanamke ni wa Uganda.
Ehe.
Mazuri akampatia mimba. Huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Mazuri kumpatia mimba, akaruka hiyo mimba.
Woi.
Huyu mwanamke amespend akilipa ka 12K kake, ananunulia Mazuri viatu, anamnunulia tunguo, zile viatu mlikuwa mnamuona ana bounce nazo. Then it happened, huyu mwanamke akapata mimba.
Ehe.
Boss wake akamwambia, wewe na mimba hapa kwangu.
Walai.
Huyu mwanamke akapigia Mazuri simu akamwambia, Mazuri, niko na mimba yako. I want, nataka niende, nataka unisaidie nichukue nyumba, niko na tupesa kidogo nichukue nyumba. Hii mimba ni le, sitaki kutoa mimba.
Ehe.
Unajua Mazuri alimblock.
Alimublock.
Huyu mwanamke akaongea na sister yake Uganda, akamtumia fare but haikuwa enough. Mazuri akatafuta Mazuri na namba ingine, akaambia Mazuri, mi nisaidie basi fare niende Uganda kwetu. Mazuri alimtumia 1000 shillings. Huyu mwanamke ameenda Uganda akapata shida ya bleeding. Mimi nilitoa pesa zangu mimi mwenyewe nikatumia huyo mwanamke, mpaka niko na recording hapa nikiambia Mazuri, umekosea.
What?
Kama ndugu yangu umekosea.
Ehe.
Support, simama na huyu msichana. Mazuri alianza kuni hate from that day.
Really?
That's when Mazuri started hating me. After kumwambia ukweli.
Na Mazuri yeye kwao ni TZ ama ni Mjaruo?
Wilson Wafula wa Lubengo.
Aya, ni Mubaruya. Wait a minute. Hebu tuambie hiyo siri, tupigie siri. Kwa hivyo ni Mubaluya, we Murembe.
Wilson Wafula wa Lubengo. Unaona Utanzania hapo? Unaona Utanzania?
Sasa hiyo jina ni Kijaruo ama ni Kibaruya?
Wafula, Wafula, Wafula
Yeye ni Wafula
wa Lubengo.
Walubengo. Haya.
Exactly.
Sasa kwa hivyo aliona sasa akuje kwa mitandao aambie watu yeye ni Mutizedi.
Kiswahili cha TZ, ameenda TZ. Hata mimi nilikuwa Tanzania. Ningemaliza huko miaka 2 hivi.
By the way,
Narudi hapa nawaambia, nipigie matendere ama nipe ubwabwa.
hey,
Nipe ubwabwa na mchuzi wa pweza. Eh?
Miriam Smith, Miriam Smith, Miriam Smith anasema saa hizi ndiye mnaamini hiki kiote ni kipindi.
Hii inakuwaje? Eh.
Anaitwa Miriam Smith. Hmm? Hai! Jamani, kwani hii dunia inaendaga aje? Kwa hivyo hata yeye hivi si mtizedi, ila anaongea kitizedi na akatuletea mama yake, akatuambia mama yake ni mtizedi na amekuja akakidinapiwa na Stella. Stella wako wapi by the way? Wataenda kutafutwa sasa vipindi. Aha, hata haya Nuru ya Uzima ako hapa.
Nuru ya Uzima amekataa hilo si jina la Tanzania.
Halo Nuru ya Uzima ana
Nuru amekataa hilo si jina la Tanzania hilo.
hey,
Amekataa hilo jina kwao.
hey.
Kuna mwingine anauliza Wamboi na yeye alikuwa na act ama alikuwa anajua wana act?
Okay. Wamboi anajua wana act. Wamboi kulia kwake aliambiwa na Senior Dev aende pale. Mnakumbuka venye Wamboi alitoka kwa Senior Dev?
Alienda kulia pale.
Eh, ilikuwa kipindi. Ndio sympathy. Sympathy. Agro channel na munini. Msupport.
Hoi, yani hii maneno yani kwani tulikuwa kwa giza gani by the way?
Megadho, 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 megadho.
Ehe. Tulikuwa kwa giza, yani tulikuwa kwa giza kuu hivi.
Na hao watu, let me tell you, hao watu ukisikia wakiongelea Illuminati, uganga, hizi vitu wanafanya. Hizo ndio vitu walikuwa wamewawekea na wameona hazifanyi kazi, ndio wanashinda wakisema sisi ni wa Illuminati. Kwa nini? Wanaona tumeshinda.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Tunawashinda na mganga wetu ambaye ni Yesu Kristo.
Amen. Na tutasaliti Mungu na mtu yeyote akiwa na stori yake. I am here and my number inakuwaga public. Namba yangu si ya kujificha, iko public. Reach me. Hmm? Kwa sababu saizi unaona Dante saizi umeweza kuambia, na mkumbuke Dante anaitwa, hebu peana channel yako hapo hivyo watu waende wa subscribe waone all evidences umepea watu za maana. Ambia watu nini channel yako.
Channel yangu ni nini? Channel yangu Director Lee TV. Director Lee Kama huja watch evidences zote zenye nimeweka za Senior Dev za nani, enda pale watch Director Lee TV, search Director Lee TV utaenda.
Director Lee.
Ama kama kuna mtu anajua kupin link, kuchukua link yangu achukue link pale aeke hapa, watu waende huko waone evidences venye hao watu ni matapeli, hao watu ni wezi wakora.
Hata kuna dada hapa hivi anaitwa Princess Amo, my beautiful sister, anasema Bravo alianza kwa Wamboi.
Now Bravo aliact kwa Wamboi,
Aha,
mtu mpole sana, hata akapigwa kofi pale, akapigwa mpaka kofi pale kwa Wamboi.
kabisa. Aha.
Kukuja kwa Senior Dev ati ni gaidi mkubwa, yeye ndio sasa mkubwa wa magaidi.
Na alikuwa pale 3 months before. Na hizi vitu nikuulize, mama ya Bravo ni mama ya Bravo ambaye alienda ameact na Wamboi vipindi kama 10 hivi ama 12 hivi.
Alafu kuna watu wanasema huyo si Mama Bravo, huyo si Mama Bravo, huyo ni nakwambia hao watu they are never related. Hakuna familia hapo, hawa ni watu wanachukuliwa.
Aha,
Mnakumbuka kesi ya Baba Kafue ya shamba? Hakuna shamba ilikuwa hapo ya Baba Kafue, ilikuwa kipindi.
hana shamba kabisa.
Hao watu walileta hapa kama polisi, kama chief, hakuna huyo mzee anatangatangangu huku kiganja akisukuma nini? Akisukuma mkokoteni. He has never been a nini?